Kwingineko ni kwamba wawakilishi wadi 56 kati ya 87 katika bunge la kaunti ya Kiambu wamepitisha mswada wa kumtimua waziri wa fedha wa kaunti hiyo Nancy Njeri Kiruba kwa madai ya kulemewa na wajibu wake akikiuka sheria za fedha za kaunti. Swala kuu lililomchongea Njeri ni kandarasi ya bima iliyotolewa kwa kampuni ya binafsi badala ya ile ya umma ya NHIF. Na mswada huo uliandaliwa na kuwasilishwa mbele ya bunge hilo na diwani wa Karuri Peter Wainaina. Sasa bunge hilo litateua kamati ya watu watano watakaochunguza madai hayo yote na kuwasilisha ripoti yake juma lijalo ili waziri huyo kuondolewa afisini kirasmi. Kutemwa kwa waziri huyo ni pigo kubwa kwa gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi, kwani ni miezi 4 tu tangu kuwateua mawaziri hao.
I want to echo the words of James Madison, who indicated that knowledge
Ahead and select the committee of five. Was the CEC guilty of adherence
Honorable Kiguru Monica Wanjiru. Yes. Honorable Kimani George Njoroge Father.
when some members already determined?
The motion on the removal of a member of County Executive Committee is supported by at least one-third of the members of the County Assembly. The County Assembly shall appoint a select committee comprising 5 of its members to investigate the matter. Honorable members, it is worth noting that the above cited provision of the standing orders does not expressly provide for the procedure for nomination of the 5 members to be appointed to serve in the select committee.
The whole of the county knows Kiambu has had very many problems, spanning from pending non-payment of pending bills, procurement of goods and services outside the budget, a CEC who has no clue on what the finance department entails. Three things that she has done. One is non-prudent usage of the county resources, procuring goods and services outside the budget line. She has also procured an entity called MUA, which is costing the county 319 million and through single sourcing, which is not permitted.
First of all, we had rejected the said CEC who was in the list of the Appointments Committee. But later, after some discussions with the governor, we agreed to give her time. But the little time we have given her, she has proved very incompetent. Just like the chair has said, this CEC should be the advisor to the governor.